Kuna ndugu zangu, mimi kawaida Ramadhani hii sisafiri sana, lakini kuna sehemu sikosi kusafiri, Dar es Salaam, Kitui na Zanzibar. Lakini kuna ndugu zetu wa Zanzibar wamekuwa kuulizia mbona sikwendi, mbona sendi, mbona. Napenda ndugu zangu, sisi Waislamu tuna matatizo, wallahi sisi Waislamu tuna matatizo. Napenda mimi niwajulishe kwamba mimi sijakataa kwenda Zanzibar, lakini kule Zanzibar kuna Majlisul Ulama, kama huku kwetu kuna Kadhi's office. Ile Majlisul Ulama ndio isimamia mambo ya makadhi, ina na mufti. Ile ndo kama mlisikia kwamba kuna huyu ndugu wetu Muhammad Bachu alimfungia, na mimi pia amenifungia. Msisikieni tatizo tu, tuna tofauti. Mimi kwa nini nikafungiwa? Mimi sijamtukana mtu, si haijatokea mimi kutukana mtu, lakini ule rafiki yangu ambao kwamba mara nyingi mwanafunzi mwandani wangu hunifanya mimi nikienda kule, ana mmoja hawasikizani naye, na hii matatizo katika dini tukiitia na umimi tutaharibu. Na mimi napenda kuambia hasa ujumbe huu napenda kumtumia mufti wa Zanzibar, watamharibia ile kabineti yake ikiwa watu watakuwa wakifanya kwa maslahi ya huyu nampenda mimi, huyu rafiki yangu, huyu yuko karibu na mimi sawa, huyu hako na mimi, huyu. Dini haitakiwi kuingizwa siasa ndani yake ya hii siasa yetu ya kuwa aniungae nitamruhusu, asoniunga block. Hawana hoja. Walimuita huyu bwana wakamwambia, mimi nina matatizo matatu. Tatizo la kwanza walimuita juzi juzi. Tatizo la kwanza asema kuna siku moja alialikwa mkutano wa kidini na rais alikuwepo, baada ya kwenda kuzungumza mambo ya dini kwenda kumwambia Mama Samia boda sio sumbuliwa. Sasa hili ndio la kunifanya mimi sizungumze dini, kwani mimi huja Zanzibar kuzungumza siasa? Mimi kwenda Zanzibar hualikwa misikitini. Sasa hili ni nafasi nilipata, nikaona wendani wangu, mimi si mwana siasa, nimeomba kama mimi kwa nini yeye asitunge protocol? Ya akhi, mimi na dini, protocol muhimu kwangu mimi ni dini, si mambo ya kisiasa. Ni popote mkinalika lazima watu wajue, usiniwekee protocol ambayo kwamba haikubaliani na. Kama waona kuna protocol muhimu kushinda dini, usinialike. Nilikuomba mimi ndio bwana atakuja Ruto hapa, lakini usizungumze. Ukiwa wataka una masharti yako usinialike mimi. Nisijakwambia bwana nipende mimi nafasi zungumza mbele ya Ruto, si muhimu mimi. Ni muhimu mimi nazungumza mbele ya Mungu hapo. Kuna zaidi? Nani muhimu? Wa man ahsanu qawlan mimman daa. Weza kuniwekea mtu kama wewe mtu kwako ana thamani, mimi Mungu ndo ana thamani. Ikawa hilo ni kosa. Nini? Yaani mimi hakuna mtu ataona kuna klipu mimi nimeweka ya Mama Samia kuna kusema kwa sababu mimi huku sikupenda na Mama Samia, mimi huku kupenda na kama ni kitu kilikuwa kinanifurahisha mimi ningekiweka kile kwenye mimi niko na mitandao yangu, huwezi kuona klipu ile. Kuna mtu kile mmoja alitumia yeye huna neno, sina neno na Mama Samia wa miaka 5 miaka 10, baada ya hapo atakuwa kama wengine, lakini wewe kuwa na nani? Alafu sasa hilo likawachoma, ikawa mimi yani, pili mimi nina comment kule limewachoma pia. Kwa nini mimi nimepewa permit? Sasa mimi nimepewa permit, sasa serikali nini? Si mimi nimeomba kwa serikali. Wako watu katika majlisi ulama wanatumia, yani majlisi ya kuvaa wanaitumia kama hapa kwetu hapa Kenya. Jamanini, ukiwa kwenye kitengo cha dini, mche Mungu, simamia dini kisawasawa, au toka kwenye hapo, kisha wewe kitana utakaye. Lakini unataka kwenda kuadhibu watu. Juzi mimi nimealikwa mkutano kabla ya Ramadhani, wana kongamano kufanyika pale kabla ya Ramadhani, manake waliweka sharuti, mimi sasa siruhusiwi kwenda kuzungumza Zanzibar muhadhara wote mpaka wapelekewe wao barua, kisha wakipelekewa wao approve kwamba haya tumeruhusu. Mimi nikawaambia wale jamaa, bwana nyinyi mnanitaka mimi nimewekewa kikwazo, nenda nikapeleke barua.
Wamepeleka barua, wamemwambia tutakujibu. Wamekaa mpaka siku Ramadhani imeingia, mwambia bado hatujakutana, bado hatujakutana. Sasa mimi hata nashindwa kwa kosa gani? Lakini wao wajijue, hili baraza la ulama, baraza upo kwa muda tu, utaondoka, kuna na Mungu utamjibu nini? Na hakuna sababu. Sababu iliyoko ya msingi ni kuna fulani na fulani hawasikizani, basi huyu huja kupitia fulani. Mathalan ni mtu aje hapa Kenya, huenda na msikiti fulani, wewe huenda kwenye msikiti fulani ndio katia fikra. Haitakiwi namna analo eleza huyu bwana kosa lake ni kadhaa ni kadhaa. Jingine wanalielezea sababu, ati mimi mashehe huitwa kwa maina yao, yaani badala ya kusema shekhe fulani nikamwita fulani, nimwambia nipeni special hadith, mimi hadhara yangu yote ufanye nini, siko live, nipeni. Alafu ikiwa kuna shekhe umemwita kwa aina, ni Mungu umwita kwa aina, wewe Mungu umwita nani? Mungu. Wala Mungu hayu mkali, mbona kuna Bwana mkubwa mtukufu Mungu? Mungu mwa si Mungu, si jina lake? Jina la Mungu ni lipi? Ni Mungu. Wewe Allah ni Kiarabu. Jina la Mungu nani? Mungu. Kuna mtu anena Mungu akaona yeye mbona sikumtukuza Mungu, umemwita Mungu. Akhi, kuna mambo mengine yaani utaona haya ati hawa ni watu wamewekwa wasimamie nini? Si ni kuonyesha kwamba huyu mufti ana watu chini hawastahiki. Wewe utatoa kielezo hicho kweli kwamba fulani kutuita sisi kwa majina yetu? Wallahi, yaani lakini vilivyo haribu watu vilivyo, yaani mtu amekuja Izzuddin, bosi tuheshimiane maisha ya Izzuddin, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi vilivyo haribu watu, vilivyo haribu watu. Kwa hiyo mimi napenda, manake mimi nikila nikikaa hawa, mbona huji Zanzibar, mbona huji Zanzibar, napenda niwajulishe, sikuwa sitaki kuja Zanzibar. Mimi hawakunikataza kwenda Zanzibar, wamenikataza nisitoe muhadhara mpaka wale barua. Na cha ajabu, angalia wao, mimi wameniwekea vikwazo. Juzi mimi na mama na rafiki yangu, si wajua wale kile chama cha ulama, kuna watu ukikubali, kuna watu hawakukubali. Yaani si unaona sisi hapa kuna watu tuko na kadhi, kuna watu hawako. Sasa wale uhodari wa kadhi ni kumfanya kila mtu amkubali, japokuwa wewe una misimamo yako, lakini mkubali. Wao kuna watu wamewafanya hawakubali. Sasa wale watu huenda wakaitoa mihadhara, wakirudi hata habari. Mimi ninawakubali na kuwatambua na wapelekea barua hawataki, lakini nitakalokuwa sasa watanitia ndani, nitakwenda na nitatoa muhadhara, wanishike wanitie ndani. Hapo sasa kutajulikana mbivu. Manake wengine wamekwenda hawakuambia leteni barua, jesu una chuki, baki na chuki zako, sio kataze watu kheri. Mimi natoa na nataka umfikie mufti na naomba wale, manake mashallah wa Tanzania hodari, jengeeni title, muipe title mtakayo. Sheikh Izudin imeshambulia mufti, imefanya nini? Mimi sijamshambulia, namuomba akae na hii kabineti yake aiangalie vizuri, aipekue vizuri, yamuharibia jina. Kuna watu hawafai pale, na mimi wakinitaka waniite, niko tayari kuelezea ushuhuda kwamba kuna watu hawafai, wakikuona watateka na wewe, lakini tahsabuhum jami'an wa qulubuhum. Kwa nini iwe namna hii? Mtu atakaye inna Allaha yabghadhu dhal wajhain, Mungu achukia mtu mwenye nyuso mbili, akikuona haitakiwi kuwa straightforward, au sio? Tukujue ni hivi au ni hivi. Yaani imekuwa afadhali serikali zisizokuwa za Kiislamu imekuwa kuliko hii serikali za Kiislamu imekuwa hela Uislamu kwa vikwazo. Mimi siyamtukana mtu na niwekee ushahidi kwa mimi nimemtukana mtu, nimekwenda Zanzibar nikamtukana mtu. Mimi sina misikiti kule sialika, misikiti ya madhehebu tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu mimi naheshimu kila mtu msimamo wake, simwingilie mtu kwa msimamo wake, simtukane mtu kwa msimamo wake. Lakini basi tu wewe enda mpaka kwa tena tena wewe na huifakhiri yule tumemfungia, mmenifungia nini? Mmenifungia lipi? Mmenifungia Na taajabu mimi nikienda, angalia mimi wallahi kuna kitu kibaya jamani kama unafiki. Ukienda kwambia wewe huji kutoa mic, nyinyi mmenifungia huko mtaki mbele za watu, nataka kuonesha kwamba na nyinyi mnataka mimi nende. Si haki. Mimi kulikuwa na harusi ya mtoto wa president, ilialikwa ani, mimi nimekwenda juma la kwanza kusaliwa Ikulu, walimweka mimi ni hutubu. Wao wamefanya hivi, rais mwenyewe akasema wacha ni fulani ya hutubu, ikawa kwa hii. Sasa sisi mimi bwana, mimi siwataki haya, mimi hakuna siku sitaki kuwa mbele mbele. Mimi nimeambia hapa kitu atakaye ni sala yangu ya dhuhuri, atakaye nimwachie asalishe. Na mimi napenda hapo kusalisha. La. Mimi mwenyewe naiongoza kutoa mafua ningaipumzikia kule, lakini la, napenda kutumikia dini, wala sitaki nijulikane mimi niliotumikia, lakini huu ndio ukweli. Naam, Ahmad, bwana mbele. Naam, hawajui, ndio nataka iwafikie, hawajui na hakika hawajui. Na haya mara nyingi niwape kaida, mara nyingi ukiona kwenye idara ukitokea matatizo, mara nyingi ni vijidogo vidogo. Nini waogopa? Lakini mimi sitaki kuwa mufti wa Tanzania, mimi sitaki hata mufti wa China. Sio mufti, ukaa vitu utaki. Mimi hata ni wewe ni Izudini, basi tosha. Wana alhamdulillah, ubaki ni Izudini, bila kupita mahala hata Izudini hakuiti kutakula wao. Utaweza sasa wewe utaweza roho mufti. Twendeni namna hiyo. Vijana mashallah, mtu kijana haogopi kusimamisha mtihani. Sheikh fulani na swala, marhaba. Ufanye nini hapo? Ukimkasirikia hata kuuliza. Kuna watu wana masala huta kusimamisha shekhe, shekhe atakutoa kutoa meno hatoi. Akiona yeye kuna makina ajiona mimi naja mahala salama, nitauliza hapa, nitapata jibu, atateka na wewe, utateka na yeye, alhamdulillah. Lakini jamani, dini tusitie chuki katika dini, tupeane nafasi watu watumikie dini, kila mmoja kwa nafasi yake na taufiki atakao kumpa Mwenyezi Mungu. Lakini wewe huwezi kuniinua mimi wala wewe huwezi kuniteremsha mimi. Aliambiwa Mtume, innaka la tahdi walakinna Allah. Lakini wewe kuona chuki ati wewe kwa sababu nini, kwa sababu nini, kwa kwanza mmesahau hili kwanza, unamwambia yuaje akiondoka hata taarifa tu. Akhi, mimi Zanzibar ni kwetu. Sheikh Abdullah Bakathiri amezikwa kule kabla Zanzibar haijawa Zanzibar, na ule babu yangu tu mingi kwa mwanamke hafai kunioa, ni wako si wako? Yaani mtu fikiria wewe ukibadilika moyo, wewe sio mwanamke hafai kukuoa, maana yake ni wako sana. Sharifudini ambaye ni babu yangu, huyo ndio babu yake alomzalia mamake tu. Waenda ukutani pale, tuna nyumba sisi. Mimi sishukie, mimi hata Zanzibar hata sishukie kwa mtu, nashukia kwetu ambao mimi nina haki yangu, haki nyumba sasa imewekwa, yoyote anazalikana na kizazi cha makafiri. Sisi ni makafiri, ana haki yake. Mimi gani hapo? Tuwape sitaki kwa magari. Tulikuwa na Sudani sisi tukachukuliwa kwa mkutano Sudani wao wakati wa Omar Bashir, tukaitwa presidential escort ile, tulikataa. Wewe baba, hii kwenda kuioka mafuta yako, uliambiwa kutafutao ukupata rais wewe ukitembea wewe kwa hapa hajui uko kwenye tuktuk au kuna uhuru. Yaani kuna zile za serikali na wewe una wewe mwenyewe hamu kushishie. Ni kweli si kweli? Lakini wallahi leo uko na maana. Mimi tumeenda mimi na Dr. Mubarak wa Aweso wa Nairobi, tumealikwa mkutano wa makamu wa rais, tukaenda. Wallahi chumbani, ukifungua mlango askari amekusimamia. Shehe, nenda wapi? Ya akhi, sisi makoo tumepewa suti leo huku suti. Mimi chumba changu, chumba cha pili kuna mlinzi wangu. Mbaraka chumba cha kwanza. Mbaraka kama kuna ziko za siri ya kutaingilika mtu hapa. Hayana wallahi, hayana raha. Sisi tumezoea kwenda mahali kuja nyumba kwa mama na huyu, wewe utakusalimiana na mtu mpaka ya akhi, hayana raha. Sisi mimi mara mtihani Tumezungumza na maona njiani, mnaona mahindi mchoma kwa ngoja ita kama ndio unaambia protocol hatuwezi kusimama mpaka ndio tukimaliza rudisha protocol kwake na magari yetu turudi wenyewe. Akhi, kuna maisha sisi tunazoea yana raha, tuna maisha wallahu ya'simuka minan nas, mtegemee Mwenyezi Mungu basi. Mimi huambia siku zote, alindwaye hana maisha ya raha, alindwaye wallahi hana maisha ya raha. Wewe angalia pengine juzi mimi na klipu moja Bakhresa mitaani, yaani yeye mwenyewe pia hana raha anapotembea. Akhi, kuna kutembeana huku. Tulialikwa harusi nyingine ya Mama Samia huku, alitualika na mwanaye pia akatualika. Basi tulipofika kule kwenye harusi, anasema wallahi, mwanadamu saa ingine unatamani kitu Kiislamu, maanake kitu Kiislamu hakuna hofu, hakuna hofu. Lakini sasa hivi protocol nazo uko kushikana huyu, lazima askari asimame hapa, huyu akhi, asema hakuna maisha ya raha kama mtu kuishi maisha ya Kiislamu. Niangalia sisi hapa, wengine miskini wameilalia kufera 50 fi qarari makini. Angalia wenzani wetu, wewe angalia wenzani wetu tu, Mwenyezi Mungu awaletee nusra wa Gaza, waweza kukabiliana na madaraka ni mengi? Hawezi. Sisi alhamdulillah tukuja tena kongamano pale na shibu wala sisi tuko tayari sasa, wa raha mustarehe. Na ujumbe wangu nitakao kwa hasa kwa mufti wa Zanzibar au naibu mufti, wawe wa kweli. Hii kabineti jamanini iliyoko Majlis Ulama, wamtumikie Mungu na mtume, wasijitumikie nafsi zao. Kuna watu wale hutumikia nafsi zao, kuna watu hutumikia nafsi zao. Mtumikieni Mwenyezi Mungu, mtumikieni Mwenyezi Mungu. Yaani hivi vyeo vya duniani havitakufaa ikiwa havikufungamanisha na Mwenyezi Mungu. Mtumikieni Mwenyezi Mungu na mtume, kuweni wa kweli. Anayestahili kupewa nafasi apewe. Wapende kutauana kwa maina, tauaneni kwa vyeo na utendakazi. Yupi anafanya kazi, yupi anastahiki apewe majukumu. Kama unavyochukua Mwenyezi Mungu mtaala ile vyeo hapa walitangulia wengi. Naam, apende usitoe kwenye vitabu.